Tabia hajanifutia. Na
Eh, dada.
mdogo wangu hata viatu hujanifutia na unajua kabisa mwanzo nina haraka.
Nimechoka na usingizi.
Jumamosi leo siku ya kujidai.
Wewe acha tu, yaani nimechoka na usingizi huu hapa. Niamke sasa hapa, ushaniamsha. Nianze kufanya usafi.
Haya mdogo wangu. Si unakumbuka tulichoongea mdogo wangu eh?
Ndio dada, nakumbuka.
Kuwa makini. Kumbuka tumezaliwa hawa wawili tu. Sawa mamangu. Kwa kuwa makini, yani vijana wanapita pita hapa, yani kuwa nao makini kabisa unavyokaa ndani mama, jifungie zako ndani. Pika kwanza, unapika nini leo? Ubwabwa. Unapenda ubwabwa wewe. Sasa ukae ndani upike, ukishamaliza na kuomba mamangu kaa ujisomee na kutegemea. Yaani wewe ndio tegemezi langu kwa ajili ya kuokoa familia yetu. Sawa mama?
Sawa dada, mimi nimekuelewa, nitafanyia kazi maneno yako.
Kaone kanavyodeka. Haya, kuwa makini na kusisitiza mama, na kusisitizia kuwa makini. Mimi ndo natoka hivi nenda zangu kuhangaika. Sawa mama?
Sawa dada, nimekuelewa, nitafanyia kazi maneno yako.
Nakupenda mdogo wangu wewe.
Nakupenda pia dada yangu.
Haya, kwa heri mwae, bye.
Haya, bye.
Jifungie ndani.
Sawa.
Kwani vipi? Njia uioni? Njia uioni? Watu wakatulishona zibaziba chooni. Wewe vipi unajifanya maisha mazuri wakati maisha yenyewe magumu, maisha yako tunayajua hapo. Sijifanya umevurugwa. Mimi mwenyewe nimevurugwa vile vile. Sasa hivi.
E Mungu, msamee mja wako, maana alijua alitenda, lakini najua ipo siku utamweka kwenye njia iliyonyooka.
Undugu kazi, urafiki pia kazi. Wewe nilikupa fursa ya kuwa ndugu, lakini umedhuru familia yangu.
Mke wangu. Mke wangu.
Abe mume wangu.
Mimi natoka.
Haya, unatoka unaenda?
Kama kawaida naingia location kushoot.
Kama kawaida. Unafuata kazi gani huko? Baba, mimi nimechoka. Hiyo sanaa yako imenichosha. Kila siku sanaa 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 sanaa. Sanaa inasaidia kitu gani humu ndani? Kuna kitu gani kinachobadilika humu ndani hiyo sanaa? Kila siku ndo vile vile sanaa sanaa. Kazi nyingine uzioni? Uoni kazi yote zaidi ya sanaa? Mimi nimechoka. Kama hiyo sanaa yako unaifuata huko haina kitu cha muhimu, baki ndani tule sanaa. Sio, umenielewa? Nimechoka. Hivi uwaone wanaume wenzako huko nje, wanawake zao wanavyobadilika, wanavyoonekana kwa ajili ya kazi zao, lakini wewe sanaa. Sanaa ndio inabadilisha nini humu ndani? Kuna kijiko cha sanaa humu ndani? Eh? Au kuna kitu cha sanaa? Kama una kazi uli ndani.
Mimi nafikiri hujui ulitendalo. Ila ukijua utaacha.
Usi yako nimeuchoka, ila ndo hivyo. Kama una kazi uli ndani. Shachoshwa na maisha. Sanaa, sanaa ndo mdudu gani kwanza? Mimi sijui kama kuna watu wanafanikiwa kwa ajili ya sanaa. Sijuagi mimi ujinga huo. Shachoka.
Kazi yangu niliyokutuma umefanya vizuri?
Ndiyo, nimeifanya vizuri.
Haujaifanya vizuri, na ndio maana unaniona niko hapa.
Nimeifanya vizuri na uhakika.
Umekosea masharti.
Masharti gani nimekosea? Na kazi yako nimeifanya vizuri kabisa.
Ulivyokuwa umeifanya ile dawa, kuna mtu amekuona.
Na uhakika hakuna mtu aliyeniona.
Nakupa sharti lingine. Katika wale vijana wako, mmoja wapo auawe.
Hapana, wale vijana wapo kwa ajili ya mimi kuwasaidia tu, sio kuwaua.
Wewe si una shida ya mali? Si unataka utajiri?
Ndio nataka utajiri, lakini sio kwa kuua.
Lazima ufanye hivyo, la sivyo yatakukuta matatizo haya madogo.
Sasa mwanangu Mjusi, unaelewa lile pale goma langu moja linalopigaga lile. Koma sava. Sister kama Jason Derulo. Oya. Dogo. Vipi ndugu yangu? Mbona nimefika hapa na kushtua ndugu yangu napiga koma sava kimya. Ah, bwana Mjusi. Mbona nimefika hapa muda mwanangu nimechapa mpaka koma sava goma lako. Lakini mwanangu unaonekana ulikuwa mbali kishenzi. Tatizo nini ndugu?
Yaani ndugu yangu, hapa unavyoona ni mwili tu, lakini akili haiko hapa kabisa.
Sasa akili iko wapi?
Akili ndugu yangu imezama kwenye dimbwi la mawazo.
Bado sijakuelewa ndugu yangu, unaniacha njia panda
Utanielewa Kani? Mimi si mwanao.
sana.
Kani, unamjua vizuri shemeji yako.
Yes, I know very well.
Mambo yake ndo yale yale,
Kwa hiyo unataka kuniambia bado yale mambo ya kwamba sanaa ni umalaya, sijui sanaa, sijui nini haiwezi kukutoa kwenye maisha, sijui bado anayo tu shem.
bado anayo, hajayaacha, na kila siku wimbo wake ndo huo huo. Hivyo leo ninavyokuambia nimetoka kugombana naye, makelele kibao, unaenda wapi? Unafanya kitu gani? Hiyo sanaa wewe umefanikiwa, nani kashafanikiwa kutoka kwenye sanaa? Maneno kibao yanamtoka. Nashindwa kuelewa mke wangu ana kichwa cha design gani yani. Yaani asichoelewa yeye kitu gani? Ah,
Wewe itakuwa mkewa na kichwa cha nyoka hauwezi mzigo wa mawazo. Haujamsikia Konde? Sema tuachane na hayo mwanangu. Sasa mimi nataka tufanye kitu kimoja. Tutoke mguu wako, mguu wangu. Umeona bwana? Twende kwa shemu kule, mimi nikaongee naye, huenda atakuelewa basi japo hata kidogo, kwa sababu sio mimi swaga zangu. Nikimtia swaga, nikimchapa swaga, nikimchapa swaga, ule lazima akae.
Sio jambo baya, lakini sidhani kama atakuelewa.
Wewe swala la Sizani achana nalo, kwa sababu Sizani alishafariki kitambo, sio unamjua mtoto wa nyuma pale. Kwa hiyo tutoke hapa twende kwa shemu, tukafanya mambo mengine yaendelee.
Sawa. Twende.
Sasa hapo mimi ndo ninapokubariki mwanangu. Sasa tupite geto hapo kwanza nikaache begi ili mwanangu, unajua mwana mzigo natembea nao tangu asubuhi ya ukamu mpaka sasa hivi. Tukaache begi twende kwa shemu.
Sawa twenzetu.
Lakini umeacha chochote kitu pale, tukifika kwa shemu tupate taftahi.
Wewe kwako pale.
Basi twende bwana. Ah, vijana sasa hivi nyie.
Mimi nishatehemu wewe
Ah, twende.
Habari mrembo.
Shikamoo.
Salamu ya nini? Unataka kunizeesha au? Anyway, tuachane na hayo. Ujumbe wangu umeupata
Ujumbe gani?
kutoka kwa jirani yako.
Hapana, sijampa ujumbe wowote.
Anyway, tuachane na hayo. Unajua mimi nakupenda sana.
Wewe mtu mzima umenipenda mimi. Hujui kama mimi ni mwanafunzi
Mtu achane na hayo. Mambo ya wanafunzi na mimi yanatoka wapi?
au ndo nyinyi mlioumbwa kwa ajili ya kuja kuharibu malengo ya watu?
Nipo hapa sio kwa ajili ya kukuvurugia malengo yako. Nipo hapa kwa ajili ya kukujengea hayo malengo na kuyafanya yawe ni malengo mazuri zaidi.
Malengo yangu kuyajenga wewe. Sitaki kujengewa malengo yoyote na wewe. Dada yangu tu anatosha kujenga malengo yangu, sio wewe. Alafu chengine, watu kama nyinyi Pididi ndo anawataka.
Hata maharage yanarukaruka ila anafikia anaiva. Utakaa tu kwenye kinywa changu.
Ah, shemeji huyo.
Nani shemeji yako? Kwanza umefuata nini nyumbani kwangu? Afu sikupendi wewe, akichokuleta hapa kitu gani? Mnafiki mkubwa. Shemeji, shemeji, shemeji wa nyoko. Ametaka nini kwangu? Umefuata nini? Nikupe tu nafasi ya kuongea, niambie. Umefuata nini?
Ah, shemeji. Mi naelewa matatizo yenu mnayopitia we na bwana Mjusi. Lakini sasa mimi ndo nimekuja shemeji tuweke sawa, maana kanilalamikia sana mambo yanayotokea hapa nyumbani. Kwa ningeomba nisikilize tujapata kidogo shemeji.
Kama ungekuwa unalijua hilo, ungetimka, ungekuja vingwangolo kwako mwenyewe kabla tatizo halijawa kubwa. Saa hizi nyumba ishachafuka, hatuelewani. Tafrani mtindo mmoja ndo nimekuja kuweka sawa. Kwani una wakubwa wewe? Alafu kawaida, niongee tu kawaida shemeji yangu. Naomba uondoke. Sikutaki nyumbani shemeji. Naomba uondoke. Namaanisha ondoka. Ah, hatuelewani.